Ewe Mola wetu muumba mbingu na ardhi, waja wako hao uliwaleta duniani na ukawapangia muda wa kuishi. Umri wao ni mdogo, ni watakasifu, hawana dhambi. Na kuomba Mola wetu uwaweke mahala pema. Mola wetu mtukufu, tunakuomba kwa sharafu yako na uwezo wako uwape subira na uvumilivu walezi wao, uwape subira na uvumilivu wazazi wao. Ya Rabbi, kwa unyenyekevu mkubwa tunakukabidhi viumbe hao, wapokee mikononi mwako na waweke mahala pema. Tunakuomba kwa utukufu wa majina yako. Amin, amin, amin.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa niaba ya Mwasha Baba Askofu Liberatus Sangu, askofu wa Shinyanga na mapadri wote, napenda kuchukua nafasi hii kuwapa pole wazazi, uongozi wa serikali mkoa, wilaya na hata kata, lakini zaidi sana uongozi wa shule ya watoto hawa ambao Mungu apenda kuwaita. Nasema poleni sana kwa tukio hili la pekee na la kuumiza. Basi naomba tushirikiane pamoja kwa ajili ya kuwaombea katika safari yao hii ya mwisho ambayo Mungu amependa kuianzisha katika maisha yao na maisha ya sasa hapa duniani na baadaye maisha ya baadaye huko mbinguni. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ambayo uliwapatia hawa watoto watatu na imekupendeza wewe mwenyewe kuwaita kwa wakati wako uliokupendeza wewe mwenyewe. Wanatangulia kuja kwako na sisi tuko nyuma yao. Tunaomba kwa mastahili na mapenzi yako na huruma yako wapokee na kuweka katika makao yako ya milele, ili siku moja nasi itakapokupendeza kwa namna ya pekee tuweze kutana nao katika mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe nasi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
watoto wetu hawa wapumzike kwa amani.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Ibada yetu imekwisha, nendeni kwa amani.
Tumshukuru Mungu.
Wazazi wa watoto wetu ambao tumewapoteza, uongozi wa shule, marafiki pamoja na wananchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Salamu alaikum. Kwanza kabisa naomba nitoe pole nyingi sana kwa familia kwa kupotelewa na watoto wetu hawa wapendwa ambao tulikuwa tumewategemea sana katika maisha, kuona kwamba baadaye wataweza kuja kuwa watu wengine ambao wanaweza kusaidia pia familia. Hakuna jambo ambalo linauma sana mzazi ukiona mtoto ndio anatangulia, kwa sababu mara nyingi wazazi wanategemea watoto ndio wawazike, lakini yote ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo tunaomba tutoe pole nyingi sana sana kwenu. Haya ni mipango ya Mungu, tuipokee.
Lakini kama jana tulivyosema, wakati tuko pale shuleni, jambo hili limefanyika. Serikali bado inaendelea kufanya kazi yake ya kuweza kubaini chanzo kilichotokea ni nini, ili jambo hili lisitokee tena katika maeneo ya watoto wetu wanapokaa kwenye mabweni. Sisi tunaomba tuwatakie kila la heri mnaposafiri, muende pia huko salama, mkawapumzishe watoto wetu katika nyumba zao za milele. Tunachosema kingine ni pole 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 sana. Rambirambi zetu tutawafikishia wenyewe wafiwa. Kwa hiyo mimi naomba niseme poleni sana na Mungu awatangulie kwenye safari yenu.
Salamu za pole kwa wafiwa wa watoto wetu ambao walikuwa wanaendelea na shughuli za masomo pale Buhangija. Ndugu zangu, msiba huu ni mzito, hata sisi chama umetuumiza sana, na pia hata jana baada ya kusikia tukio hili, chama tulifika pale na tukaendelea na taratibu ambazo zilikuwa zinaendelea, na nilipongeza sana kwa utaratibu wa serikali. Serikali ilichukua maamuzi makubwa na ilishughulika sana na swala hili, mpaka sasa mnaona mko pamoja na nyinyi. Lakini waombe pia kwa upande wa wazazi, swala hili ni gumu sana na ni zito kwa sababu limekuja ghafla. Niwaombe sana tumtegemee Mwenyezi Mungu atuongoze katika msiba huu mzito uliotokea. Baada ya kusema hayo basi machache, nami niwatakie kila laheri kwa watu wote ambao wanasafiri na msiba hii, lakini pia hata chama tumeungana kwa kila mfiwa kutakuwepo na kiongozi wa chama kutoka ngazi za wilaya. Kwa hiyo ina maana wilaya zote chama watakuwepo kwa ajili ya uwakilishi. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni.
Utaratibu utakaofuata sasa ni kukabidhi familia miili hii ili waweze kuendelea na taratibu za kwao za kifamilia. Alafu tutawaruhusu sasa wanaosafiri waendelee na safari, na wengine ambao wanaendelea na ibada hapa waendelee na ibada, alafu baadaye waelekee kwenye mazishi kwenye maeneo ambayo wamejipanga kama familia. Tunapenda kutoa shukrani kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, sote ambao tumeungana hapa na wote ambao wanaendelea kuungana na sisi kwa ajili ya kutoa pole kwa familia zote hizi tatu ambazo zimekumbwa na msiba huu. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wenzetu ambao mko hapa, tutakapopata nafasi twende basi kule Masekelo tukashirikiane kwenye ibada ile, na wale ambao wanaendelea kwenye safari za Maswa pamoja na Kishapu basi waweze kuendelea na safari, na tunatakia kila laheri. Mwenyezi Mungu awatangulie na mfike salama. Asanteni sana. Ni hivyo, ni hivyo. Weka pembeni. Mwili kwanza. Mwili kwanza nani? Mwili kwanza.
Kuna mmoja yule ambaye
Tuko kanisani au kuna
Wapi hao?